Habari za wakati, wapenzi watazamaji wa MOI TV, karibuni tena katika kipindi chetu pendwa cha Health Matters. Hiki kipindi mahususi sana tunajifunza mambo mbalimbali kuhusu afya ya mwili kuanzia kwenye mishipa ya fahamu. Tulisema mpaka siku nyingine tutaongelea mambo ya afya ya lishe, mifupa na kila nyanja mbalimbali za afya. Mko pamoja nami Dr. Consolata, na leo tutakuwa tuna mgeni wetu kutoka MOI, na leo tutakuwa tunajifunza kuhusu kichwa kikubwa na mgongo wazi kwa watoto.
Asante sana.
Karibu Dr. Shabani, naomba ujitambulishe kwetu.
Asante. Mimi naitwa Hamisi Shabani, daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Vile vile ni mkuu wa idara ya Neurosurgery 1 katika taasisi hii ya mifupa Muhimbili.
Sema neurosurgery 1 namaanisha kuna neurosurgery 2, 3, 4, 7.
Ya, kuna MOI tumepanuka sana sasa hivi kwa sababu idara ilikuwa moja, sasa tumeweza kupanuka na kutengeneza idara mbili.
Wow.
Kwa hiyo mimi naongoza ile idara moja ya neurosurgery.
Sawa. Na idara ya neurosurgery inajihusisha na nini hasa?
Kwa ujumla tunajihusisha na matatizo yote yanayohusisha upasuaji. Ambao huo upasuaji wa matatizo yote ambayo yanahusiana na ubongo, alafu uti wa mgongo na vile vile mishipa ya fahamu.
Na mko wangapi kwenye idara hii?
Idara yetu sasa hivi ina kwa ujumla
Ndio.
tuko 7 madaktari bingwa.
Hapa hapa MOI.
Madaktari bingwa wako 7. Lakini uzuri ni kwamba hii taasisi na idara yetu hatufanyi kazi ya kutibu peke yake. Tunafanya tafiti mbalimbali na vile vile tunafundisha mabingwa wengine.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi hapa tulipo sisi tuna mabingwa wengine tunaowatengeneza wako takriban 6, ambao Mungu akijalia ni kwamba miaka 3 ijayo na wenyewe watakuwa mabingwa.
Sawa.
Kwa hiyo idadi itakuwa imeongezeka tena zaidi.
Kwa 7 na 6. Kwa hiyo malengo ni kwamba muda unavyozidi kwenda tutazidi kuongeza upana wa hii idara na watumishi ambao watakuwa wanafanya kazi ndani ya idara hii.
So dakta kabisa.
Sawa sawa. Sasa Dr. Shabani, asante kwa kutueleza kuhusu hii idara ya neurosurgery. Hebu tueleze kichwa kikubwa hasa ni nini?
Ya kichwa kikubwa tukizungumzia, nafikiri mada yetu ni ya watoto.
Ndio.
Kichwa kikubwa ni mtoto kuzaliwa na kichwa ambacho kinaonekana kikubwa, na kwa Kiingereza tunaita hydrocephalus. Na tukichukua tafsiri hii ya Kiingereza ndio tutapata jibu zaidi, jibu sahihi zaidi.
Sawa. Sawa.
Ni kwamba ni kichwa cha mtoto kinajaa maji, alafu matokeo yake kinatanuka kwa sababu yale maji hayana mahali pa kutokea. Kinatanuka, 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 afu kinaharibu ule ubongo. Ule ubongo ulikuwa mnene kiasi hichi, sasa unakuwa mwembamba mpaka unakuwa mwembamba kama chapati kabisa, unakuwa kama chapati inaisha. Ubongo unakwisha kabisa. Kwa hiyo kichwa chote kinakuwa maji.
Na mgongo wazi ni nini?
Mgongo wazi pia ni ulemavu ambao ni mtoto anazaliwa na mgongo uko wazi. Yaani mgongo pale ambapo palitakiwa uti wa mgongo huo umefunikwa, huu uti wa mgongo haukufunikwa. Kwa hiyo uti wa mgongo sasa unakuwa uko wazi. Maana yake ni kwamba pale panakuwa aidha pana kidonda au pana ngozi iliyojaa maji, alafu uti wa mgongo pale haujafunikwa.
Sawa.
Matokeo ya uti wa mgongo kutokufunikwa pale inaleta athari nyingi. Ni athari za kimaumbile, kitu cha kwanza, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo mishipa ya fahamu inakuwa haijaumbika sawa sawa. Alafu vile vile ni athari zingine kwamba yale maumbile yalivyokaa pale sio maumbile ambayo yanaruhusu mtoto kuishi maisha ya kawaida.
Okay.
Itapasuka kile kidude, itakuwa kidonda, italeta madhara mengine na kuleta vifo.
Sasa Dr. Hamisi, kuna uhusiano gani kati ya kichwa kikubwa na mgongo wazi? Kwa sababu unavyoeleza tunaomba kujua kuna uhusiano wowote kati ya kichwa kikubwa na mgongo wazi?
Uhusiano upo na takwimu zinaonyesha kabisa kwamba 30% ya watoto wenye mgongo wazi wanapata vichwa vikubwa.
Naomba utueleze aina ambazo zipo za kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Ya, kwa kifupi kabisa, na tunapofundisha madaktari wetu na ndivyo tunavyotumia kuwakagua hawa wagonjwa, tuna aina mbili kuu za vichwa vikubwa. Kuna wale ambao vichwa vikubwa vinasababishwa na ule mfumo wa kutengeneza maji. Ule mfumo wa kutengeneza maji ndio ulioharibika. Kwa hiyo ina maana aidha maji yanatengenezwa kwa wingi sana kiasi kwamba maji ambayo yanatakiwa yapite kule ambako yanakusanywa yanashindwa. Alafu kuna wale ambao ni ule mfumo wa kupitisha maji na kukusanya maji umeharibika.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ukinyambulisha kwa haya magrupu mawili utakuta kuna matatizo mengi sana yako pale. Kuna matatizo ambayo sasa mtoto anazaliwa nayo, kuna yale matatizo sasa mtoto, Mwenyezi Mungu kwa bahati njema kabisa huyu mtoto kazaliwa vizuri kabisa, lakini ule mwaka wa kwanza wa malezi ya mtoto mambo hayakwenda vizuri, huu mfumo ukaharibika na kichwa kikaanza kuwa kikubwa.
Na za mgongo wazi, aina za mgongo wazi.
Mgongo wazi zipo ambazo hizi zinategemeana na mahali ambapo zinatokea. Kuna mgongo wazi ambayo inatokea nyuma ya shingo, ambayo inatokea nyuma ya mgongo, kuna ambayo inatokea nyuma ya kiuno, kuna ambayo inatokea nyuma ya matako kabisa pale. Alafu kuna mgongo wazi nyingine ambayo nielezee tu hapa, ambao unakuta mtoto ni nundu limetokea mbele ya kichwa au limetokea kisogoni. Zote hizo ni dalili mbalimbali za mgongo wazi.
Sasa umetueleza vizuri. Sasa katika kuelezea hizi aina ulizotutajia, je, nini ni chanzo hasa? Kwa sababu kama kuna mmoja amezaliwa vizuri, alafu umesema vizuri kwamba unaweza kukuta katika ukuaji wake kitu kikatokea, na yule mwingine ambaye siku ya 28 mama hata alikuwa hajui kama ni mjamzito, kwa hiyo ule mfumo ukaharibika.
Ukaharibika, ndio.
Je, nini hasa sasa ni vyanzo ambavyo vinaweza vikasababisha hiki kitu kikatokea, yani kwamba mfumo huu umeharibika hivi, mgongo wazi imetokea kwenye shingo au mbele au, hebu tuelezee.
Ya, katika takwimu zetu sisi, nafikiri tukiongea kwa uhalisia zaidi itakuwa inasaidia kuliko nadharia.
Ndio, ndio.
Katika takwimu zetu sisi ambazo tumefanya hapa ni kwamba asilimia kubwa ya watoto wanaozaliwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi ni kwamba wamezaliwa nayo tayari. Haijatokea kwa sababu eti walishazaliwa alafu ndio matatizo yakatokea.
Sawa.
Kwa hiyo zaidi ya asilimia 60 wamezaliwa hivyo. Na sababu kubwa kabisa ya wao kuzaliwa hivyo ni mama. Tatizo ni mama. Nitaelezea kwa kirefu zaidi ili niweze kueleweka hapo. Sileti unyanyapaa, ila nataka tu watu waelewe vizuri.
Sawa.
Nafahamu watu wengi tukisema utapiamlo wanajua ule utapiamlo wa kawaida kwamba mimi nimekonda sana. Nimekonda mpaka nimekuwa kama ile njiti ya kiberiti. Au utapiamlo mimi nimenenepa sana mpaka nimekuwa kama tufe ile la nani.
Hutoshi kabisa yani.
Nimenenepa mpaka nimekuwa tufe mpaka hata kutembea siwezi, kupumua siwezi.
Ndio, ndio.
Na kwa watoto wanaona kwamba yule kabisa aliyevimba sijui na mavidonda vidonda, huo ndio utapiamlo.
Ndio.
Lakini kuna utapiamlo mwingine ambao unaletwa na virutubishi. Mimi na wewe tunaona jinsi tulivyo na afya njema kabisa. Tunaona tuna afya njema. Lakini tukipelekwa kwenye maabara tukapimwa, unaweza kukuta mimi na ukosefu wa virutubishi vya madini ya chuma kwa mfano. Au unaweza kuwa una virutubishi vingine ambavyo vya madini ya kopa, unakuta huna.
I see. Inawezekana kabisa yani.
Inawezekana.
Okay.
Watu tunatembea vizuri kabisa.
Sawa.
Tunafanya kazi, hatuna uchovu, hatuna nini, lakini tuna ukosefu wa madini.
Sawa.
Sasa hawa kina mama ambao wanazaa hawa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, mara nyingi sana wanakuwa na ukosefu wa virutubishi vya madini ya foliki. Madini ya foliki. Hii foliki inaitwa folic acid. Sasa hii folic acid niwaeleze tu kwa kifupi. Hii folic acid inatumika kwenye mambo mengi sana kwenye mfumo wa binadamu. Inafanya kazi nyingi sana. Na ukiacha hiyo, kwa mama mjamzito inasaidia kutengeneza maumbile ya mtoto. Kwa hiyo sasa mama kama akiingia kwenye hii kazi ya kusema sasa mimi ninaenda kupata ujauzito, Alafu akaingia kwenye hilo zoezi akiwa tayari ana ukosefu wa madini ya folic, anaingia kwenye hii hatari.
Oh.
Haya madini ya folic ambayo ndio folic acid, ndugu mtangazaji,
Nakusikiliza kwa makini Dr. Hamisi.
ni vitu tunapata kama vyakula vya kawaida kabisa.
Kama vipi? Tutajie hata tutajie mboga zozote au mboga zipi?
Mboga za majani, mboga zote za majani. Yaani kwa hivi, mimi pale nyumbani kwangu nikiwa na tembele na mchicha, tayari
Una foliki pale.
nina kiwanda cha folic acid.
Aisee. Sawa.
Matunda.
Kama yapi? Unajua tunatofautiana kwenye kupenda matunda. Yaani tutajie yani vichache tu.
Yaani matunda yote, pera, ubuyu.
Mpera huu.
Watanzania wanaoga tunda ni chungwa peke yake. Sawa, chungwa ni tunda, lakini pera, ukwaju,
Ndio. Ah, see.
yaani matunda yote unayojua.
Hivi vyote vyenye foliki mama akiwa sasa hatumii au inakuwa kwamba yani mama inakuwaje mpaka anakuwa hana sasa foliki?
Mama anakuwa hatumii vya kutosha. Wewe nikuulize sasa, sisi maisha yetu ya mjini,
Sawa.
lini ulikula ugali
Ah,
na kisamvu?
hilo swali Dr. Hamisi nakuelewa kabisa.
Umeona? Kwa hiyo sasa na wale wanaonisikiliza, mimi nataka nikuulize, wewe lini ulikula ugali na kisamvu? Nachojua tu ulikula chipsi
Mayai.
na mayai. Kuna vyakula vingine sasa tunaita vya kitajiri, maziwa, mayai,
Sawa sawa.
maini.
Sawa. Kwani kila chipsi mayai na maziwa nimepata foliki.
Na hapo pia unapata folic.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo sasa kuna hiyo sasa ukosefu wa madini ya folic kama chanzo kikuu cha watoto kuzaliwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Wazi.
Mpata?
Sawa.
Alafu kuna haya matatizo mengine sasa kwamba mtoto kazaliwa hakuwa na kichwa kikubwa, lakini ndani ya ule mwaka mmoja akawa na kichwa kikubwa kwa bahati mbaya, kwa sababu ya matatizo mengine ambayo ni hizi homa. Na mara nyingi watoto wanaopata homa na kuugua mara kwa mara utakuta ni watoto ambao hawakupata chanjo. Serikali imeweka programu nzuri kabisa kwamba mama ahudhurie kliniki,
Ndio.
apange mpango wake wa kujifungua, ajifungue salama. Akishajifungua salama, aweke mpango wake mzuri wa mtoto kupata chanjo zake zote ndani ya mwaka mmoja, ili mtoto aepuke yale magonjwa ya kuambukiza yanayoleta homa. Kwa hiyo ina maana kwamba mama ambaye anafata huu mkakati wa serikali, basi mtoto hatapata homa.
Ndio.
Na hizi homa ndizo ambazo sisi tunazitaja kwamba hizi homa, kuna homa mojawapo bahati mbaya na kwenye matibabu unakuta mtoto anakuja anapata homa ya uti wa mgongo. Umeona? Homa ya uti wa mgongo.
Sawa. Uti wa mgongo.
Homa ya uti wa mgongo inapatikana kirahisi sana. Mtoto anakuwa na mafua yasiyotibiwa. Mafua yasiyotibiwa, anatoa usaha masikioni, homa ya uti wa mgongo, kichwa kikubwa.
Sawa.
Mtoto anapata homa, anapata pneumonia, pneumonia hazitibiwi, kila siku homa homa, kila mwezi homa, kila mwezi homa. Homa zingine zinamletea degedege, degedege, kichwa kikubwa.
Kwa hiyo tumeona umeongelea ukosefu wa foliki kwa mama na homa ambazo hazitibiki au wamama wanashindwa kuwapeleka watoto mapema kwenda kutibiwa.
Kabisa. Kabisa.
Sawa. Hivyo ni vyanzo viwili vikuu.
Vyanzo viwili vikuu.
Okay.
Kuna chanzo kingine, ndio maana nikasema tuzungumzie uhalisia.
Ndio.
Hiki chanzo kingine hakiendani na utamaduni wetu. Na katika utafiti ambazo sisi tumezifanya hapa, hakuna kabila hata moja Tanzania linafanya hicho kitendo. Kitendo cha kaka kumuoa dada yake au dada kumuoa kaka yake, wakaishi pamoja, wakazaa watoto. Kuna mataifa huko duniani yanafanya hicho kitendo.
Sawa.
Sisi Tanzania hatuna hicho. Kwa hiyo sisi tungekuwa tunafanya huo mchezo wa kaka na dada kuoana na kuzaa watoto, basi tungeweza kuona watoto wengi wenye ulemavu, wengi tu.
Na je, ni dalili gani hasa Ambazo mtu anaweza akaziona kwa mtoto akaona hapa kuna kichwa kikubwa hapa, au huyu mtoto wangu atakuwa ameanza kuumwa kichwa kikubwa au ana mgongo wazi. Dalili gani hasa tunaweza tukaziona?
Ya, mimi kwanza naipongeza serikali na vile vile najipongeza mimi na wale madaktari wenzangu kwa kuhamasisha kina mama kujifungua katika kliniki za uzazi, kwa sababu mtu wa kwanza ambaye anaweza akagundua mtoto ana kichwa kikubwa au ana mgongo wazi ni yule afisa wa afya wa huduma aliyeko katika ile section pale mtoto anapozaliwa, kwa sababu pale ndiko hatua ya kwanza ya kumjua huyu mtoto ana kichwa kikubwa au ana mgongo wazi.
Sawa. Sawa.
Lakini kwa faida ya wananchi nitaelezea tu hizo dalili kwa wale, kwa bahati mbaya, wale ambao wanajifungulia nyumbani. Nafikiri serikali ilishakataza hii kitu, na nafikiri tuwaunge mkono wataalamu wetu wa serikali wanaposema kwamba jifungulie hospitali.
Sawa.
Hospitali zimeshaenea kila mahali. Dalili ya kwanza ya mtoto mwenye kichwa kikubwa ni utosi. Kila mtoto anazaliwa na utosi, na utakumbuka kabisa mimi nilipokuwa mdogo unaambiwa usishike utosi wa mtoto. Wamama walikuwa wanasema usishike kwa sababu ule utosi ulikuwa unacheza cheza hivi, unacheza ta ta ta. Ehe. Kwa hiyo ule utosi kucheza, ile ni dalili nzuri kwamba mtoto ana afya njema.
Sawa.
Mtoto mwenye kichwa kikubwa utosi hauchezi. Hauchezi kabisa, umekaa tu hivi. Tena kama leo ulikuwa hivi, kesho utakuwa hivi, kesho kutwa utakuwa hivi. Unatuna zaidi, unatuna, unakuwa mgumu. Mama akiushika hivi anaona kama vile anashika mfupa, kwamba hakuna utosi hapa. Hiyo ndio dalili ya kwanza ya kichwa kikubwa.
Sawa.
Dalili ya pili ni mama anamwona mtoto wake sasa kwamba analia tu, hapendi kunyonya, yaani kila kitu mtoto ni kibaya. Na hii mtoto kila kitu anaona kibaya analia, ni kwa sababu ni kichwa kinauma, pressure ya kichwa imekuwa kubwa. Yale maji yanatanua kichwa, kichwa kinauma. Kwa hiyo mtoto anakuwa analia tu, analia, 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 analia. Na ukimlazimisha kumnyonyesha anatapika. Umeona? Anatapika. Hizo ndo dalili za mwanzo kabisa.
Sawa.
Alafu sasa ndo zinakuja zile dalili zingine kuu ambazo sasa mtu anaziona sasa kwamba sasa kichwa kinaanza kutanuka. Kichwa kinatanuka, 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 kinakuwa kikubwa. Alafu mishipa ya damu usoni inaanza kutuna. Mtoto anaanza kuwa na mishipa mikubwa ya damu huku, kitu ambacho mtangazaji wa uso wako mzuri. Sasa jalia kwamba unakuwa na ile mishipa imetuna huku mingi.
Nakuelewa Dkt. Hamisi.
Inakuwa hatari. Na hapa sasa ndiko pale sasa wale wenzangu wale. Leo ngoja niwaseme wale wenzangu wale ambao sasa wao wana ule utaalamu mwingine mbadala. Akimwona yule mtoto anasema huyu mtoto sasa huyu amechukuliwa na jini. Huyu mtoto mama, huyu mtoto ndio jini lako hili ni jini hili. Lazima tuende tukakuague kwa sababu mtoto ana sura mbaya sasa, ana sura ya kutisha. Umepata?
Nakuelewa.
Na sasa mtoto akiendelea kuchelewa kufanyiwa matibabu, macho yanageuka sasa, yanageuka, yanaangalia vizuri, yanaangalia chini. Sisi kabisa tulichokiona hapa kwetu, ndugu mtangazaji, ni kwamba mama wengi sana kwa kweli wamekimbiwa.
Kwa sababu hiyo.
Wamekimbiwa na waume zao, wamekimbiwa na wazazi wao wenyewe, sio wakwe, sio wale wakwe, wamekimbiwa na wale wazazi wao wenyewe.
Dkt. Hamisi, umeongelea matibabu. Swali langu linafuata. Je, umesema ni ulemavu.
Ndio.
Matibabu yapo, na kama yapo ni ya aina gani? Kwa sababu kama mtoto amekuja huyo mmoja kichwa chake kiko hivi, umeeleza aina mbalimbali, mwingine mgongo wazi umesema kuna hapa mbele, mgongoni, kwenye shingo, kwenye... Kwanza matibabu yapo? Kwa sababu kama ni ulemavu tunatamani kujua na kama yapo ni ya aina gani hasa.
Matibabu ndio yale tulisema kwamba ni upasuaji, na upasuaji kama tulivyosema kwa kifupi kwamba kuna aina mbili. Kuna ile ya kuweka mpira ambayo tunavuta maji kutoka kichwani tunapeleka tumboni, kwa hiyo tunakuwa tumepunguza lile tatizo la maji, na njia nyingine ni ile ya kutumia darubini maalum, ambazo darubini maalum sasa hivi hospitali ambazo hii huduma inapatikana ni hapa Muhimbili, Benjamin Mkapa, Bugando na KCMC, ambako ile darubini tukishaingiza mle ndani tunaangalia ule mfumo wa maji jinsi ulivyokaa, alafu tunatengeneza njia mbadala. Kwa hiyo tunaweka katundu pale, njia ya maji inakuwa imefunguka na maji yale yanakuwa yameondoka. Kwa wale wa mgongo wazi, kama nilivyosema mwanzo, ni kuondoa ule uvimbe na kile kidonda na kufunga tu vizuri, alafu baada ya hapo kinachofuata ni tiba ya viungo, ili mtu arudi kwenye maisha ya kawaida.
Na kuna muda uligusia kwamba kuna watu wameweza kuendelea kuishi kabisa vizuri.
Ni ndio hicho nilikuwa nasisitiza kabisa kwamba anayewahi kupata haya matibabu maisha yanakuwa mazuri kabisa. Nilikuwa natoa mfano tu hapa kwamba kuna waandishi wa habari wanaishi na hili tatizo na wala hawajulikani kwamba wao wana hili tatizo, kwa sababu waliwahishwa na wazazi wao na maisha yakawa mazuri. Wapo wanasheria mimi nawafahamu ambao wanaishi na haya matatizo. Wapo kada zingine mbalimbali tu, hata walimu wapo, hata madaktari wapo.
Kwa hiyo hii ni rahi kwa watazamaji wote kwamba ukiona mapema kabisa mtoto wako, wa jirani yako, wa dada yako, wa kaka yako, hata yule ambaye utamwona tu njiani, muaishe hospitali. Je, Dr. Shabani, kabla tujamaliza kabisa, naomba utueleze jinsi gani hasa mtu anaweza kazuia. Umeelezea kuhusu mambo ya kula vyakula, lakini tunazuiaje kupata hili tatizo la mgongo wazi na kichwa kikubwa?
Ya njia sahihi kabisa ni kuishi maisha bora. Maisha bora maana yake unakula lishe bora, unakuwa na muda wa kutosha wa kupumzika ili afya ijijenge, ili usiwe na ukosefu wa virutubishi mahususi katika kujenga kinga ya mwili na katika haya mambo mengine yote.
Sawa.
Na kingine cha msingi kabisa ambacho hii ni desturi ambayo bado Watanzania hatujakuwa nayo, lakini kuna wachache ambao hii desturi walishaianzisha. Kuna kitu kinaitwa preconceptual survey, preconceptual clinic, kwamba wale wazazi ambao wanajua kabisa kwamba wanataka kujipanga, wanatarajia kwamba mwakani sisi tunataka tufanye shughuli yetu, wanaenda kabisa hospitali, kliniki ya mama na mtoto. Wanaenda pale wanamwambia daktari kabisa, unajua sisi mwakani tunataka tuanze ile shughuli yetu, kwa hiyo tumekuja kupima afya. Umeona? Tumekuja kupima afya. Na madaktari wanajua kabisa atampima afya gani, atampima afya, atampa na ushauri na saha. Halafu watu wataondoka kabisa, wanajifahamu kabisa kwamba bwana, sikiliza, afya yetu bado haijatengamaa, mpaka turudi tena kwa daktari atuambie sasa afya yetu imetengamaa, tunakwenda kujipanga kutengeneza kiumbe kingine kinachotarajiwa. Hii ni desturi ambayo bado hatujaianzisha kwa watu wengi, lakini ni huduma ambayo inapatikana katika zahanati zote za Tanzania. Tukiitumia hiyo, haya matatizo yatagundulika mapema. Na wale ambao wana ukosefu wa virutubishi vya madini ya foliki, kuna njia rahisi sana ya kumtibu mama mwenye ukosefu wa madini ya foliki. Ukiacha kula chakula peke yake, tunampa vidonge, anameza kidonge kimoja kila siku, kidonge cha foliki kila siku.
Kwa miezi mingapi? Sasa mfano kama hivyo.
Anameza miezi mitatu kabla ya kuanza ujauzito.
Aha, na ikitokea tayari ashajijua ni mjamzito,
Sasa kama nilivyoanza mwanzoni pale, kina mama wengi wanajua kwamba wao ni wajawazito, tayari ubongo na uti wa mgongo ulishajitengeneza.
ushajitengeneza.
Kwa hiyo kama kulikuwa na tatizo lolote linalohusiana na haya maumbile ya ubongo na uti wa mgongo, yanakuwa tayari yameshatokea pia, kwa sababu ya ile kwamba mama hawezi kujua kwamba ana ujauzito mpaka hicho kiumbe, mpaka hicho kiungo kio kimeshaumbika kwenye mwili wa mtoto, na huwa kinaumbika siku 28. Mama wengi wanajua kwamba wana ujauzito siku na miezi kadhaa baada ya siku 28 tangu mimba imetunga. Sijawahi kuona mama ambaye anasema kwamba anajijua kwamba ana ujauzito kabla ya siku 28. Sijui. Lakini kama wapo, mimi ningefurahi sana kwa sababu ningependa na huo ujuzi ni waje wanifundishe.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo Ni madini hasa ya folic ambayo umesema ni katika namna ya kuishi maisha bora.
Madini ya foliki.
Tule vizuri, tufanye mazoezi, tupumzike vizuri, tunywe maji ya kutosha.
Ndio.
Jamani, kipindi cha leo Dr. Shabani kaeleza vizuri. Jamani, matembele, mboga za majani, tumetajua miogo hapa. Wala wapenzi wa miogo tumetajua kila kitu mpaka ubuyu, ukwaju. Lakini sijui ni kwa namna gani ambavyo Dr. Shabani unaweza ukatutia rai zaidi kwamba yawezekana kuna watu wako kijijini, Dr. Shabani, lakini bado wanakula vitu vyote hivi ila bado wanapata watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi. Naamini, je, ni wanakosea kula au mtu kama yule tunafanyeje Dr. Shabani ili tumzuie asije akawa ametoka kijijini akasema mimi nimekula vyote lakini bado nimepata? Inakuwa ni nini hasa kimetokea hapo?
Tunawatafuta watu wa namna hiyo kwa sababu kwa tafiti zetu ni bado kwamba watu hawali.
Sawa. Sawa.
Hata hawa vijijini ambao mboga zipo hawali.
Sawa.
Yaani zile mboga wanachuma wanaenda kuuza, alafu wao hawali. Tumechunguza tumegundua hilo.
Sawa.
Sasa wale ambao wanasema wanakula alafu wanapata, kuna matatizo mengine hapo. Matatizo ya tunasema hizi tunasema matatizo ya vinasaba. Nisiweke chini sana hii mada ya vinasaba. Ipo vinasaba ambavyo vina watu wanazaliwa, yani vipo kwenye ukoo fulani au jamii fulani, lakini sio kwa asilimia zaidi ya 10.
Sawa.
Kwa hiyo ni kidogo sana.
Sawa kabisa. Na swali langu la mwisho kwako Dr. Shabani. Tumesikia mwaka huu kuna Moi Marathon.
Ni kweli kabisa.
Na inasikika kwamba mwaka huu mpango ni kwamba Moi Marathon hii inataka kusaidia watoto takriban 200 wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Naam. Ni kweli kabisa.
Je, unatoa rai gani kwa wanaotusikiliza sasa hivi kuhusu Moi Marathon hii ili tuwasaidie hawa watoto takriban 200 nimesikia kama sijakosea?
Mimi naomba watunge mkono kwa sababu hii safari, labda niwaeleze tu mafanikio ambayo tumeshapata.
Ndio.
Unajua tusipowaambia wataona kama hizi kazi ni serikali tu peke yake inafanya, kwamba wananchi hawahusiki. Serikali ni kweli imenifundisha mimi na mimi kwa kutumia mkono wa serikali tumefundisha wengine na wengine na wengine mpaka tumesambaa nchi nzima kutoa hizi huduma. Tunashukuru serikali kwa hilo. Lakini vile vile kumbuka kwamba serikali iko bega kwa bega na jamii, nikimaanisha kwamba taasisi zisizo za kiserikali, wafanyabiashara, mtu mmoja mmoja na wote hawa. Mimi nawashukuru sana kwa michango yao ambao wameitoa tangu tumeanza hii kampeni ya kutibu hawa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Ninawashukuru pia waandishi wa habari kwa sababu mliweza kumuibua mtoto yule wa boksi miaka kadhaa iliyopita. Alikuwa amefichwa huko miaka kadhaa, amekaa amefichwa kwenye boksi kwa sababu wale wazazi wanaona aibu kwamba mtoto wao huyu mlemavu mwenye kichwa kikubwa atakapoonekana wao watatengwa na jamii, wakamficha. Lakini waandishi wa habari wakaenda wakamuibua huko, akaja akapewa huduma. Bahati mbaya alifariki kwa sababu tayari ulemavu ulikuwa mbaya. Kwa hiyo watu wote hawa tulijumuika bega kwa bega, tumeweza kufanya hii kazi mpaka imeonekana katika hatua hii ambayo tunazungumzia sasa hivi kwamba mama mwenye mtoto mwenye mgongo wazi na kichwa kikubwa anapita kifua mbele bila kuona aibu, anakuja hospitali, anapata matibabu. Sasa imefikia hatua ambayo tunahitaji huduma zenu, tunahitaji msaada zaidi jamani, na tunafanya haya maandamano kwa sababu tunataka tupate shilingi milioni 200 kwa kiwango cha chini kabisa, shilingi milioni 200 ili tuweze kuwatibu watoto wengine 200 ziada, kwa sababu sisi sasa hivi tulipoanza sisi hapa mwaka 2005 tulikuwa tunapokea watoto 200 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Idadi ikaanza kuongezeka taratibu taratibu, ikaongezeka. Mwaka jana peke yake tumepokea watoto 800 tuliowafanyia upasuaji.
Kwa 200 hawa ambao watatibiwa kwa fedha za Moi Marathon ni kama robo tatu tu ya wale ambao kwa mwaka mnawatibu.
Ni robot kwa sababu 800. Kwa hiyo tumewaambia wao tufanye marathon. Kwanza wanajenga afya zao. Wanaokuja kujumuika na sisi wote tunajenga afya zetu.
Kweli.
Na tutajifunza jinsi ya kula vyakula bora. Siku hiyo tutakuwa na maonyesho ya vitu vingi sana, tutaonyesha vyakula bora ambavyo tunatakiwa tule. Tutawaambia jinsi ya kutunza afya zetu, muda gani unatosha, mtu akasema kwamba muda ndio wa kupumzika umetosha. Tutakuwa na madaktari wetu pale ambao wataonyesha hiyo pre-conception clinic inafanyikaje. Tutatoa huduma mbalimbali. Tunaomba mjumuike jamani, waje na fedha zao na mali zao na familia zao, tujumuike kwa pamoja. Hii itakuwa ni social marathon. Tutakimbia wote, wanaokimbia jogging, wanaotaka kutembea, wanaokimbia kabisa zile tunaita za kina wale wataalamu, wote tutakuwa mkondo mmoja, lakini lengo letu ni lile moja tu, kwamba sisi tunataka tuongeze kutoka watoto 800 tupate watoto 1000.
Ndio.
Kwa hiyo wakichangia na sisi tutapata hiyo. Hii hela tuwaambie tu, mtoto mmoja sisi hapa gharama ya kumtibu mtoto mmoja ni shilingi milioni 1 takriban. Kwa sababu kuna kile kifaa tiba. Kile kifaa tiba peke yake, ule mpira tunaomwekea shanti, inauzwa shilingi 600,000. Sasa bado dawa, bado upasuaji. Sisi hapa upasuaji huwa tunafanya bure kwa watoto.
Sawa. Kwa hiyo watazamaji, tumemsikiliza vizuri Dr. Hamisi, ameelezea vizuri kuhusu kichwa kikubwa na mgongo wazi kwa watoto, kuanzia sababu, aina, matibabu, lakini mwisho wa yote tunaomba kama alivyosema tujumuike pamoja. Mimi nitakuwepo, mimi nitakimbia Dr. Hamisi, mimi nitakuwepo.
Hata mimi nitakimbia.
Mimi nitakuwepo.
Mimi nitakimbia kidogo, alafu nitatembea pia. Kwa hiyo nitakuwa nakimbia, alafu nitakuwa natembea, alafu nikitembea nitakuwa naongea na wale wenzangu ambao tutakuwa tunatembea pamoja, tuelimishane.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitakuwepo, Dr. Hamisi atakuwepo. Basi pamoja na wewe tunatamani tukuone ili tuweze kufikia ili lengo ambalo Dr. Hamisi anasema watoto 200 wapate matibabu, kwa sababu matibabu yao tu amesema takriban ni milioni 1 tu kwa kila mtoto, kwa maana yake milioni 200. Dr. Hamisi, nakushukuru sana.
Asante sana.
Umeongea vitu vizito sana leo, natumaini siku nyingine tukikaribisha utakaribia, na tunakutakia pia majukumu mema, wasalimie wafanyakazi wenzako pia wa kitengo cha neurosurgery.
Nashukuru sana. Asante.
Na natumaini tutajumuika pia pamoja katika kipindi kinachofuata. Ungana nasi tena kila Jumanne katika Moi TV channel. Asanteni sana.